German, hit them up with this one.
Kwa wapenzi wa maburudani kutokea nchini Kenya 254, nadhani jina la DJ aitwaye DJ Pinye sio geni kabisa kwao, na hii ni kutokana kwamba huyu ni jamaa ambaye amekuwa kwenye industry ya burudani kama DJ kwa muda mrefu sana, akiwa na mafanikio makubwa sana from the scratch mpaka pale alipo, na ni kipindi kirefu sana ameweza kumaintain jina lake kuliweka pale kama miongoni mwa waburudishaji wachache kutokea nchini Kenya ambao wana heshima yao na majina makubwa pia. Sasa huyu jamaa Januari 21 alifanyiwa interview kupitia segment to History Makers, ambapo alikuwa anazungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na muziki, na hii ni kupitia Standard Digital Videos, ambapo alikuwa akidiscuss maisha yake kama DJ, ukubwa wa muziki wa Kenya, changamoto na kadhalika. And baadhi ya vitu ambavyo alivizungumzia humo ndani ni kuhusiana na changamoto la muziki wa Kenya kwa sasa. Kitu ambacho alikizungumzia ni kuhusiana na kupotea kwa lebo nchini humo, yani lebo za kimuziki ambazo zilikuwepo kama zamani Ogopa DJs, ambazo ziliwapa urahisi mkubwa sana wasanii wa Kenya kuweza kusogea mbele, wasanii kupata status ya juu na muziki wao pia kupenetrate katika mataifa mbalimbali na mpaka kushiriki kwenye tuzo kubwa. Na kitu kingine ambacho aligusia ni nidhamu ya kazi, akasema generation ya muziki wa sasa wasanii wengi ni kama hawana spirit ya ufanyaji kazi na wamekuwa kibaki tu kulalamika kwa baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na muziki husika. Sasa kuna kipande cha video ambacho wameshare Nairobi Gossip kupitia hii interview ambayo ilifanyika Januari 21 kwenye Insta story yao, na hapa DJ Pinye kwenye maelezo yake akisikika amemtaja Diamond Platinumz kwamba anamtolea mfano, yani kwa sasa kwenye generation ya muziki wa Kenya hakuna msanii ambaye ana nidhamu ya kazi unayeweza kumlinganisha na Diamond Platinumz, msanii huyu kutokea hapa nchini Tanzania. Na haya ni maelezo ambayo aliyatolea mara baada ya kuulizwa, je, kwa wasanii wa Kenya kwa sasa hivi wanawezaje kuweza kutoboa mpaka kushiriki na kuchukua tuzo kubwa? Na hapo ndipo amesema kwa sasa ni ngumu, na hii ni kutokana kwamba wasanii hawana ile spirit ya ufanyaji kazi, na sio hivyo tu, hawana nidhamu kabisa ya kazi. Na akawa amemtolea sasa mfano hapo Diamond Platinumz. Hiki ni kipande cha video ambacho reaction imekuwa ni kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na nimeona sio mbaya kuweza kukishare hapa upate kumsikia huyu jamaa DJ Pinye akisema hakuna msanii kutokea nchini Kenya ambaye ana nidhamu ya kazi ukilinganisha na msanii huyu kutokea hapa nchini Tanzania. Na kisha kwa hiyo shabiki wa muziki kutokea hapa East Africa, hasa kutokea nchini Kenya, unaweza ukashusha comment kwa hiki ambacho DJ Pinye amekisema ni sahihi, unakubaliana naye ama wewe una mawazo tofauti kabisa? Hii hapa ni SNS, mimi ni Jenman.
Yeah.
Someone needs to come, someone needs to come, and I hate saying this, someone needs to come like a Diamond here locally and do what Diamond is doing. Then people realize, then they see the work ethic. Because if you ask me if I know anybody, because I know him personally, work ethic, any artist here who has work ethic close like Diamond, there's no one.
Like that. None. None, none, none.
There's no one.
None. None.
You see, then why are we complaining?
Yeah.
It means you don't want to work.
Eh?
Work ethic is ridiculous.
Yeah. Guys then just show up, others don't show up during the event.
It's shortcuts, it's shortcuts. No, discipline.
Eh?
This thing, you need to be disciplined. If you want to change your country, you need to be disciplined.
So, do you think that